Maisha yanajulikana kwa kuwa na njia zake za kuleta changamoto na vikwazo mbele yetu. Kwa wakati mwingine, inaweza kuwa kama safari ndefu yenye milima mikali na mabonde yenye kina kirefu. Lakini ni nini kinachowezesha baadhi yetu kusimama tena baada ya kupitia changamoto hizi kama washindi, huku wengine wakibaki kushindwa na kukata tamaa? Jawabu lipo katika nguvu ya uimara au resilience. Katika somo hili, tutajadili jinsi ya kujenga na kutumia uimara wetu ili kujipatia nafasi ya pili au kusimama tena na kurudi vizuri zaidi baada ya kupata changamoto za maisha. Kwanza, ni muhimu sana kuelewa maana ya uimara. Uimara ni uwezo wa kubadilika na kurejea katika hali ya kawaida baada ya kukutana na changamoto au misukosuko. Ni aina ya nguvu ya kisaikolojia inayotusaidia kushughulikia mshtuko na kujikwamua kutoka kwenye hali ngumu. Uimara sio sifa ya kuzaliwa nayo. Unaweza kuujenga na kuukuza kwa wakati. Swali la msingi ni, unawezaje au ni zipi hatua za kujenga uimara? Hatua ya kwanza ya kujenga uimara ni kukubali kuwa changamoto ni sehemu ya maisha na inaweza kutokea kwa mtu yoyote yule. Tafakari kwa kina kuhusu jinsi unavyojisikia na kwa nini hali hiyo imetokea. Hatua ya pili ni kujenga mtandao wa watu muhimu wanaokuzunguka. Uungwaji mkono wa kijamii ni muhimu katika kipindi cha changamoto. Kuwa na marafiki na familia ambao wanaweza kusikiliza na kutoa ushauri kunaweza kuwa mkombozi mkubwa sana. Hatua ya tatu ni kuwa na malengo. Na lengo katika maisha husaidia kuweka msimamo wakati wa changamoto. Kujua unataka kufikia nini husaidia kuongeza hamasa na husaidia kukufanya uweze kurudi kama zamani kwa haraka zaidi. Hatua ya nne ni kujifunza kutokana na uzoefu tunaopitia. Changamoto zinaweza kutufundisha mambo mengi sana. Kujifunza kutokana na makosa na uzoefu wa nyuma ni njia ya kuimarisha uimara wako na kuzuia kurudia makosa yale yale. Na hatua ya tano ni kuwa na mtazamo wa kutathmini maisha kwa njia chanya, kwani hili husaidia sana kukufanya uwe imara zaidi. Tathmini yako inaweza kuwa kichocheo cha wewe kurudi tena au kusimama tena ukiwa mwenye nguvu zaidi raundi hii. Jambo kubwa zaidi la kukumbuka katika kutafuta uimara ni kuwa kusimama tena baada ya changamoto sio jambo la siku moja. Ni mchakato wa kila siku wa kujifunza na kukua. Kumbuka kuwa kila changamoto unayopitia inaweza kuwa fursa ya kujifunza na kukufanya usimame vizuri zaidi baada ya kupitia changamoto. Swali: je, umewahi kukutana na changamoto kubwa katika maisha yako kiasi kwamba ukaanza kuhisi kukata tamaa hata ya kuendelea kuishi? Ulifanya nini katika kupambana na hali hiyo? Je, kuna somo lolote unadhani changamoto yako ilikufundisha ambalo leo ukishare na sisi basi kuna kitu tutakuwa tumepata toka kwako? Karibu tupe uzoefu huo kwenye comment section. La muhimu zaidi kuchukua katika somo hili ni kuamini kuwa katika safari ya maisha yetu, uimara ni silaha ya kutuwezesha kusimama tena baada ya changamoto ya aina yoyote ile. Kwa kuelewa na kujenga uimara wetu, tunaweza kuendelea mbele kwa ujasiri, tayari kukabiliana na chochote kinachokuja mbele yetu.